Demand equal power sharing and the deputy presidency as a condition for a 2027 alliance with UDA. These sentiments emerged during the ODM Linda Ground factions tour of Malindi.
The political landscape is shifting as ODM deputy party leaders Abdulswamad Nassir and Simba Arati lay down the law for 2027. Speaking in Malindi, the duo insisted that any union with UDA must see ODM taking the deputy president slot and a speaker's position.
Sisi tushindane na hawa waungwana kwa kuuza ajenda. Ajenda haiwezi kuwa asubuhi ukiamka sijui Ruto hivi, Ruto vile.
Cabinet Secretary Hassan Joho went a step further, declaring his intent to clinch the deputy president seat in 2027 before a planned presidential bid in 2032.
Jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako na familia yake, ukachukua urithi ukafanya mali yako. Jibu hiyo swali kwanza.
The leaders also took aim at Rigathi Gachagua, defending Joho against recent political attacks. Host Governor Gideon Mung'aro taught a new era of coast unity, signaling that the region's support will come at high price in the next polls.
Na sisi huku pwani hatutaogopa, tunamwombea pia na sisi mtu wetu Hassan Ali Joho. Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Ni wangapi hapa ambao hawataki kumwona Joho kama deputy president?
With Kakamega and Busia's governor in tow, ODM is sending a clear message. The days of being a junior partner are over.
Tunapoongea na chama cha UDA, tutilie mkazo mshikamano na ustawi wa nchi yetu.
Ezekiel Sibia for TV47.